Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu mchana huu hapa leo. Tuanzie kule nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba baraza la wawakilishi la Marekani limepitisha mswada unaoweka vikwazo kwa waendesha mashtaka wa ICC. Baraza la mawakili na wawakilishi la Marekani limeongozwa na Republican siku ya jana limepitisha mswada ambao utaiwekea vikwazo mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC kwa uamuzi wa mwendesha mashtaka wake mkuu kutaka zitolewe hati za kimataifa za kuwakamata maafisa wa Israeli wanaohusishwa na vita huko Gaza. Mswada huo umepigiwa kura karibia 247 dhidi ya 155 huku wa Democrats 42 wakijiunga na Republican kuunga mkono mswada huo. Mswada huo umepigiwa kura 247 dhidi ya 155 huku wa Democrat 42 wakijiunga na Republican kuunga mkono mswada huo. Mswada huo hautarajiwi kuwa ni sheria, lakini unadhihirisha uungwaji mkono wa Israeli unaoendelea katika baraza la wawakilishi licha ya ukosoaji wa jumuiya ya kimataifa kwa ajili ya nchi hiyo ya Mashariki ya Kati inayoendelea vita katika ukanda wa Gaza. Ikulu ya Marekani mwezi uliopita ilikosoa uamuzi wa ICC kutaka hati hizo zitolewe. Mswada huo unanuia kuwawekea vikwazo watu wanaohusika kwa kuwafungulia mashtaka wa Marekani au raia wa nchi shirika za Marekani ambazo sio wanachama wa ICC ikiwamo Israeli. Kama ungekuwa ni sheria, mswada huo pia ungewazuia maafisa wa ICC kuingia Marekani na kufuta visa yoyote ya Marekani kwa kuwazuia kununua au kumiliki mali nchini Marekani. Tukiwa tuko hapo hapo nchini Marekani, tunaambiwa kesi dhidi ya mtoto wa kiume wa Rais Biden inaanza upya. Wanasema kwamba mawakili wa mtoto wa kiume wa rais wa Marekani Joe Biden, Hunter Biden, siku ya jana wanawasilisha hoja mahakamani kwenye ufunguzi wa kesi ya uhalifu dhidi yake, ikitarajiwa kuhusisha ushahidi kutoka kwa wapenzi wake wa zamani na maelezo binafsi kuhusu matatizo yake ya matumizi ya dawa za kulevya. Biden anakabiliwa na mashtaka matatu ya uhalifu kutokana na kununua bunduki 2018 wakati ambapo kulingana na rekodi zilizopo alikuwa kwenye uraibu wa dawa za kulevya. Anatuhumiwa kumdanganya muuza bunduki aliyeidhinishwa na serikali kuu kwa kusema kuwa hakuwa akitumia dawa za kulevya, kwa hivyo akamiliki bunduki kwa siku 11. Hunter Biden aliwasili mahakamani akiandamana na mke wake Melissa, mama yake ambaye ni mke wa Rais Joe Biden, pamoja na dada yake Ashley Biden. Kesi hiyo imefunguliwa baada ya makubaliano ya awali ya mwendesha mashtaka ya kuahirisha kesi hiyo dhidi baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu kuvunjika. Hunter amekana tuhuma hizo akidai kulengwa na idara ya sheria baada ya Republican kupinga makubaliano yake na waendesha mashtaka wakidai kuwa alipewa nafasi hiyo kwa kuwa ni mtoto wa rais. Moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba tahadhari mpya imetolewa kuhusu uwezekano wa mashambulizi kwenye michezo ya Olimpiki. Tahadhari mpya zimetolewa kuhusu uwezekano wa mashambulizi yanayolenga kuvuruga mchezo ujao wa Olimpiki ya majira ya joto mwaka huu mjini Paris, ikiwa pamoja na uwezekano wa njama za kigaidi kama zile zilizotibuliwa na maafisa wa usalama wa Ufaransa wiki iliyopita. Ripoti iliyotolewa siku ya Jumanne na kampuni ya usalama wa mtandao wa Recordesi imesema kuwa licha ya uwezekano mkubwa wa mashambulizi ya kimtandao, tishio kubwa kwenye michezo hiyo ni mashambulizi ya moja kwa moja kutoka kwa watu binafsi. Ripoti hiyo imeongeza kusema kwamba magaidi pamoja na watu wenye msimamo mkali hasa Islamic State, Al-Qaeda pamoja na wafuasi wao nchini Ufaransa pamoja na mataifa ya jirani pamoja na Ulaya huenda wakaendelea kupanga na kuchochea mashambulizi ya kihalifu yakilenga michezo ya Olimpiki. Tahadhari hiyo imetolewa wakati mamlaka za Ufaransa zikisema kuwa tayari anakwambia zimezima takriban njama mbili za mashambulizi dhidi ya michezo hiyo. Wiki iliyopita maafisa wa usalama wa Ufaransa walimkamata kijana mwenye umri wa miaka 18 na kumfungulia mashtaka ya kupanga kufanya mashambulizi kwa jina la kundi la kigaidi la ISIS kwenye uwanja wa michezo wa Golfrey mjini Enschede. Tukiwa tuko Hapo hapo nchini Ufaransa tunaambiwa kwamba rais wa Ukraini Zelensky anatarajiwa kufanya ziara katika nchi hiyo. Rais wa Ukraini Zelensky anatarajiwa kuwa nchini Ufaransa kwa ajili ya ziara rasmi hapo siku ya kesho Alhamisi pamoja na Ijumaa. Rais Emmanuel Macron atampokea Zelensky katika kasri lake. Taarifa kutoka ikulu hiyo imesema kwamba wawili hao wanapanga kujadiliana kuhusu hali ya kulinda dhidi ya uvamizi wa Urusi na mahitaji ya Ukraini. Macron amesema kwamba atatoa tamko kuhusiana na masuala ya kutumwa kwa wanajeshi wa Ufaransa, anakuambia watakaotoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraini nchini humo wakati wa ziara hiyo. Uwezekano wa kuwatuma wanajeshi watoa mafunzo kutoka katika nchi za magharibi huko Ukraini ili kuliunga mkono jeshi la nchi hiyo ni suala ambalo limekuwa likijadiliwa katika siku za hivi karibuni, lakini hakujakuwa na mipango rasmi kama hiyo ya utoaji wa mafunzo. Mpenzi mtazamaji, pia tunaambiwa waziri wa mambo ya nje wa Urusi amesema Urusi itawalenga washauri wowote wa kijeshi wa Ufaransa watakaokwenda Ukraini kulisaidia jeshi hilo katika vita vinavyoendelea. Wanasema waziri wa mambo ya nje wa Urusi ameyasema haya huko Oyo katika Jamhuri ya Kongo katika ziara yake ya Afrika bara, ambalo ni nchi kadhaa zinaonekana kuegemea upande wa Urusi sasa baada ya kutopiga hatua ya kushushwa mabega na mataifa ya Magharibi. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi vile vile amesema kwamba anaunga mkono kufanyiwa kwa mazungumzo ili kuleta upatanishi baina ya pande zinazozozana nchini Libya pamoja. Amesema hayo baada ya kufanya mkutano pamoja na rais wa jamhuri hiyo ya Kongo Denis Sassou, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ngazi ya juu kuhusiana na Libya katika Umoja wa Afrika. Libya imegawika huku kukiwa na serikali inayotambulika na Umoja wa Mataifa iliyo na makao yake mjini Tripoli na ikiwa inaongozwa na Abedi Belali, na serikali ya hasimu wa mashariki mwa nchi hiyo iliyo chini ya Khalifa Haftar ambaye ana mahusiano ya karibu na nchi ya Urusi. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja. Tunachambua matangazo haya kutoka katika tovuti ya www.dwswahili na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende paka kule Kongo ambapo tunaambiwa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu limesimamisha kutoa msaada wa chakula mashariki mwa Kongo. Shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu limesimamisha utoaji wa msaada wa chakula kwa maelfu ya kaya zilizohamishwa kwenye makazi yao katika eneo moja mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku mapigano yakipamba moto na kulazimisha watu kukimbia. Katika siku chache zilizopita, mapigano kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo yalihamia karibu na mji wa kimkakati wa Kanyabayonga wenye makazi karibia watu 600,000 ulioko katika eneo la kaskazini linalokabiliwa na mzozo. Maelfu ya watu walikimbia kutoka katika mji huo katika miezi ya karibuni, wakiondoka katika makazi yao kutokana na kusonga mbele kwa waasi ambao walianzisha vita katika eneo hilo mwishoni mwa mwaka wa 2021. ICRC imesema kwamba ilianza kusambaza chakula kwa watu waliokimbia makazi yao huko Kanyabayonga tarehe 24 Mei, lakini wamelazimika kusimamisha kutoa msaada siku 6 baadaye. Wakikabiliwa na mapigano karibu na maeneo yao, kaya nyingi zimekimbia tena, taarifa ya ICRC imesema. Tuna wasiwasi kuhusu raia hao, kila wanapokimbilia tena wanajikuta katika hali ya hatari zaidi, amesema Evelyn, mkuu wa ujumbe wa ICRC katika mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini wa Goma. Maelfu ya watu wamekimbia kwa wingi kwenye vijiji vya kaskazini mwa mji wa Kanyabayonga, vyanzo kadhaa vya maeneo hayo vimeripoti. Pia tunaambiwa kule Afrika Kusini kwamba watu takriban 12 wamefariki kutokana na mafuriko kulingana na ripoti mpya. Watu 12 wamefariki nchini Afrika Kusini katika mikoa ya pwani ya mashariki iliyo wazi kwa bahari ya Hindi katika mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali kulingana na vyanzo kutoka katika mamlaka za ndani. Katika jimbo la Eastern Cape kusini mashariki, idadi ya waliofariki kwa sasa ni 7 Msemaji wa manispaa Nelson Mandela Bay aliambia shirika la habari la AFP zaidi ya watu karibia 2,000 wamehamishwa ikiwa ni pamoja na familia zinazoishi katika vibanda vya muda katika vitongoji duni. Manispaa anakwambia imezindua ombi la michango ya aina kama vile blanketi, chakula au nguo. Karibu na Durban katika mkoa jirani wa KwaZulu Natali, watu watano kwa bahati mbaya wamepoteza maisha na kadhaa kwa sasa wanatibiwa majeraha, imesema serikali katika mkoa taarifa yake kwa vyombo vya habari. Mnamo mwaka wa 2022 jiji la bandari na maeneo yake ya karibu yalikumbwa na mafuriko mabaya zaidi katika historia ya nchi hiyo. Mvua kubwa iliyosababisha maporomoko pamoja na matope ambayo yalisomba kila kitu kwenye walipokuwa wakipita. Zaidi ya watu karibia 400 walifariki na uharibifu ulifikia euro karibia milioni kadhaa. Siku ya Jumatatu jioni, timu ya uokoaji zilitumwa katika majimbo hayo mawili. Picha zilizorekodiwa na mamlaka zimeonyesha nyumba zilizoharibiwa, barabara zilizo chini ya maji na miti kung'olewa, umeme kukatika katika maeneo tofauti. Mvua hizo kubwa kwa sasa zimekithiri katika pwani ya mashariki, lakini mamlaka ya hali ya hewa imetoa tahadhari kwa majimbo manne kati ya 9 ya Afrika Kusini kulingana na taasisi ya kitaifa ya hali ya hewa. Anakwambia nchi inakumbwa na mvua kubwa pamoja na baridi kali. Mfumo wa unyongovu unaitwa cut off law ambao unaweza kusababisha mvua kubwa, mvua ya mawe, upepo mkali na hata theluji. Na tukamaliza na taarifa hii mpenzi mtazamaji, kule Burundi ambapo tunaambiwa kwamba nchi ya Burundi imeanzisha kampeni ya kukomesha ndoa zisizo rasmi, huku operesheni ya hivi karibuni ikisitisha uhusiano wa mapenzi zaidi ya watu 900 kaskazini mwa nchi hiyo. Hatua hii imekuja baada ya serikali ya rais wa nchi hiyo kutangaza kusitisha mahusiano yasiyo rasmi kwa kile uongozi wa nchi hiyo unasema mapenzi yanayoishi bila kufunga ndoa rasmi yanafanya dhambi na inazuia nchi hiyo kuendelea. Tangu mapema mwaka huu, operesheni ya kuwasaka wapenzi hao, anakuambia hawajasajili rasmi ndoa zao, ilianza katika mkoa wa Ngozi ambapo Governor Desire Minani amesema hadi kufikia mwisho wa mwezi Aprili watu karibia 900 ambao walikuwa wanaishi pamoja bila kuhalalisha ndoa yao wametenganishwa. Gavana huyo ameeleza kuwa ndoa zisizo rasmi zimesababisha watoto wanaozaliwa kuacha shule na wanawake kuachana na wanaume na kusababisha mateso makubwa. Katika operesheni hiyo, gavana huyo ameongeza kuwa operesheni hiyo imefanikiwa kwa asilimia 85 na ilikuja baada ya watoto karibia 3600 kuathiriwa na ndoa zisizo rasmi. Hata hivyo, watu wanaoishi pamoja kwa muda mrefu wa zaidi ya miaka 25 au walio kwenye mahusiano na mtu wa dini nyingine hasa Muislamu hawajatenganishwa kwenye operesheni hiyo. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya mchana. Kumbuka matangazo haya tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili na ulikuwa unapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie mchana mwema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.